Nakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi ni Presenter Ali, your entertainment PA, na leo niko na jamaa fulani hivi anaitwa Baraza, right? Na anafanya artwork ambayo it's very interesting and it's very amazing, inaitwa papercraft, na ni kitu ambacho atakuwa anakizungumzia, alafu baadaye pia atakuwa anatuonyesha na atueleze hiyo papercraft ni nini na kwa nini tu alianza kufanya hiyo papercraft.
Yeah, baraza.
Inakuwaje?
Ah, fresh fresh.
Ehe, jitambulishe rasmi kwa wanaokutazama.
Okay, so kwa majina najulikana kaa John Baraza na mimi ni papercraft artist tu.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Na ya papercraft artist ni artist wa aina gani? Kwa mtu ambaye hajui.
So ni design ya ku create art kutumia papers, specifically paper na material tu ziko related na paper.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Na idea yenyewe pengine uliitoa wapi?
Okay, so idea ilitoka KICC na some iconic structures.
Ehe. Yeah.
So nilikuwa naziona around CBD, then nikakuwa interested.
Ehe. Ehe.
So by the time tulipatana na wasee fulani walikuwa na event fulani ilikuwa inaitwa Naini Who.
Ehe.
So time tulipatana kwa hiyo project yao wakatuuliza Naini Who, kiingia tao Naini Who.
Ehe.
So the only image niliona ni unique na hizi city zingine niliona KICC, then nikaona hizo tu building tu kadhaa kama Hilton.
Yeah. Yeah. Ehe.
Yeah, sasa hapo ndipo idea ilitokea, nikaanza kuwakia sasa pole pole.
Yeah, nakupata vizuri sana.
No.
But ningependa kujua tu ni kitu ambacho ndo ukuwe papercraft artist unahitaji kufanya nini ndo, yani how do you get to be a papercraft artist?
So for me, ara kwanza hiyo industry kwanza sikuwa naijua.
Ehe. Yeah.
So mi nilikuwa tu na idea na nilikuwa tu creative, but sikuwa najua nafaa kutumia nini.
Ehe. Yeah. Ehe.
So nilianza na newspaper nikicreate na zile magazeti hazitumiki.
Ehe. Yeah.
So by the time nilienda nikadiscover, nikajua okay, so naweza tumia paper.
Ehe. Yeah.
So kitu imenifanya nijue art yangu iko side ya paper art ni ile after napata na clients, then wananiambia kuna wasee pia wanafanya paper art nini nini stuff and stuff.
Ehe. Mhm. Yeah.
So si kitu ati nikianza idea ati nilijua nataka kuwa paper craft artist.
Eh. Wewe ulikuwa unafanya vitu zako tu.
Yeah, vitu zangu tu.
Ehe.
Yeah.
Na biashara yako ya kwanza kufanya ya hii paper art ilikuwa gani?
So ya kwanza ilikuwa tu hiyo piece ya gazeti.
Ehe.
Nilikuwa nauza tu around huko kwa klabu fulani.
Yeah.
So client wangu wa kwanza alikuwa mlevi, so ilimbamba, aliona ni magic.
Ehe. Eh.
So yeah, saa ile aliendelea tu kuniinspire akiniambia vimembamba, saa akanifanya ni come up na more creativity.
Yeah.
Yeah.
Na how does it work? Kama pengine unaweza tuonyesha. Before hata utuonyeshe, ningependa kujua wakati ambapo unaitengeneza, do you know the type of arts zenye zitakuwa ndani yake?
Naam. Naam, so hizo design zenye ziko ndani yake ndizo nilikuwa nazo kwa akili.
Eh. Ehe.
Sasa nilikuwa nafikiria venye naweza jaribu kuzitengeneza.
Ehe.
Then the more nilikuwa najiexpose kwa hiyo art, the more nilijua okay, so hii kitu hata inaweza kuwa tu kitu moja.
Yeah. Ehe.
Sasa si lazima ati nitengeneze pieces different.
Yeah.
So nika come up na hii idea ya rotational na spring spring hivi.
Ehe. Ehe.
So kuunganisha idea and then nikadiscover hata sifai kutengeneza design moja moja differently. Naweza tengeneza kitu moja yenye inaweza include design zote, but piece ikuwe moja.
Ehe. Yeah. But piece ikuwe moja.
Yeah.
So nataka pia kujua how is the business itself? Biashara yenyewe iko vipi?
So biashara si mbaya, ilikuwa poa back juu nilianza nikiwa class 8.
Ehe. Yeah. Wow. Ehe.
So biashara ilikuwa mbaya, nilikuwa natumia kujitafutia pocket money.
Ehe. True.
Yeah, so high school yote imekuwa tu ikinilealea, and then venye nilimaliza high school sikuwa najua kile nataka kufanya.
Ehe. Mhm. True.
So nikaamua kuconcentrate kwanza kwa business, nione kaa itanipea pia opportunity huku nje juu ni kitu unique.
Ehe. Yeah. Yeah.
So nikaamua kuconcentrate nayo, then by the time corona ilikuwa inakam ndio business ikakuwa affected.
Ehe. Yeah.
Sa obvious huwezi pata na clients ka before, ile kupata na wasee kwa klabu, kwa saloon, kuna restrictions mob.
Ehe. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji, pole sana na kunanyesha sasa hivi tunavyofanya hii video, but anyway lazima tumalize kama dakika 5 hivi afu tumalize, sawa?
You know.
So nataka kujua who has been one of your biggest clients, ambaye ama client ambaye ulimfanyia hiyo art papercraft ukasema we leo nao Nimeingiza pesa poa.
So kuna friend yangu fulani anaitwa Steve.
Uh-huh. Yeah.
So Steve anakaa around Kasarani.
Uh-huh.
So tulipata, Steve alipata video online, so akapata Facebook, then akani contact.
Mhm. Uh-huh. Yeah.
So nile alikuwa ananipea opportunity juu friends zake wote wanapenda art.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa ni msee alikuwa tu ananipea regular order, then aka come up na wedding pia, akanipea opportunity pia kushowcase, then nikampigia pia event ijapita ka 2 months ago.
Mhm. Uh-huh. Yeah. Yeah. Wow.
Saa yeah, amekuwa
So amekuwa one of your favorite clients ambao wamekuwa wakikupatia kazi. Yeah. Sawa. Oh, one of the challenges ambazo unapitia kwenye hii art, apart from the fact that kwamba si art ambayo inajulikana na watu wengi, but which other challenges ambazo unazipitia?
Yeah. So challenge kwanza ni kupata potential client, kupata ule client mwenye najua zin huyu ni client wangu ako na potential ya kununua.
Uh-huh. Uh-huh.
Then the other challenge ni ile saa ina take time most juu nafaa kuexplain ya msee, kushowcase, then nimwambie benefits na effects zake.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Sasa inakuwa more time consuming,
Kwa hivyo pia ni art ambayo watu wengi hawajaijua sana.
hawajaijua, so ina take time sana kuexplainia na kushowcase pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nakupata sana. So this is the time nataka utuonyeshe how it works, na kwa mtazamaji tu ambaye itamfurahisha pengine atakucontact na utaweza kupata ninio.
Okay.
So show us how it works.
Saa hii ni moja.
Hiyo ni moja.
Yeah.
Okay. Hiyo ni ya pili sasa.
Saa hii ndio idea ilitoka kwa KICC.
Okay. Wow.
So ukiangalia hii design, hiyo design imejicurve nini, sasa hapo ndio idea ya KICC ilitokea.
Ehe. Yeah. Oh, that is KICC actually. Yeah.
So then kuna hii piece ingine ya KICC ile.
Hey, nice. That is another piece of KICC. Uh-huh.
Yeah. Then idea ilikuwa stadium.
Uh-huh.
So then sunflower.
Ish. Uh-huh.
So unaweza change pia upside down. Hii design ya hii ilitoka kwa Hilton Hotel.
Uh-huh.
So design venye unaonanga madirisha nini nini.
Uh-huh. And so that is Hilton Hotel.
Yeah, so idea ilitoka kwa zile madirisha ya venye kusako na madirisha.
Yeah. Uh-huh.
Then another sunflower. Then kuna hii piece pia ukigeuza hivi, hii ilitoka design nilikuwa nafikiria ile mkia ya tausi.
Uh-huh. Yeah.
Yeah. So then kuna hii pia.
Uh-huh.
Saa hii but the idea saa ni hapo tu nilijaribu na creativity.
Uh-huh. Oh. So ni kitu unaweza endelea kuitengeneza from there.
Yeah, iko na patterns more.
Yeah.
So na support tu na believe like nita come up na the better product.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tumekuwa na Baraza and you've seen some of the amazing arts ambazo wamefanya, na I think you guys can really support him na mshow love na support kwenye art. Kama ni wewe ni mpenzi wa art ama papercraft ambayo is a new art na the guy is really doing great. Na unaona hata tunanyeshewa bana. Bana, you guys just support this guy, show him some love. Nitaweka namba yake pale, kama kuna link yoyote ambayo atanipea nitaweka pia, alafu you guys will show support to him. Mimi ni Presenter Ali, your entertainment PA, signing out.